Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Naitwa Caroline Stanley, natokea Kinyerezi. Ninamshukuru Mungu kwa kibali cha kunirudisha chuo tena na kunilipia ada. Naomba nieleze kidogo. Safari yangu ya kusoma ilikuwa ngumu ngumu sana. Kwanza katika familia yetu hakuna mtu hata mmoja ambaye ameshawahi kufika chuo zaidi yangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa hilo. Kuanzia nipo form 2 ni wale watu ambao tulikuwa tunarudishwa, tunapigwa kwa sababu ya kumaliza vitu vya shule vya kulipa. Kwa hiyo nilikuwa huko. Na nilipofika mwaka wa 3 chuo nimalize, nikapata matatizo kidogo ya uzazi and ada pia ilikuwa shida. Kwa hiyo nikawa nimekaa nyumbani mpaka nikapostpone chuo, nikawa nimekaa nyumbani. Na sheria ya kupostpone chuo ilikuwa ni miaka 2. So ikishapita miaka 2 inakubidi urudie. Ninamshukuru Mungu kwa kweli, miaka 2 ilikuwa imeisha mwaka jana na nilikuwa nimeshaanza zangu biashara biashara. Sasa nikamtumia message daddy, nikamwambia daddy, natamani kurudi chuo lakini pia nafsi yangu inaniambia niendelee na biashara kwa sababu nina mtoto mdogo, mimi ni baba, mimi ni mama, nikienda chuo itakuwaje and ada itakuwaje? Basi nashukuru Mungu, daddy akanipa kibali cha kwenda Kibaha. Nikaenda Kibaha, nikaongea naye, akaniambia kwa sasa ni stop hivyo vitu ambavyo nafanya, nirudi chuo. Kwa hiyo nikamuuliza daddy, sasa nitarudije chuo na sina ada? Na mtu mwenyewe aloniambia tu, yani kuna rafiki yangu mmoja aliniambia tu kwamba wewe nenda tu kajiandikishe nitakupa ada. Wakati wa rafiki yangu mwenyewe kuna kipindi cha nyuma hapo maisha yalivyokuwa sielewielewi, nilimuomba naomba unisaidie mtaji, akaniambia kwa sasa hivi sina hela. Sasa wakati tu namuelezea story yangu maisha, ndo akajitokeza hiyo siku akaniambia nenda tu kajiandikishe, na sikuwa nimemuomba ada. Nilivyomuelezea siku zile dada akaniambia Mungu atafanya. Basi nikaenda chuo nikajiandikisha. Namshukuru Mungu, yule rafiki yangu alinitumia la ada yote na nikalipa ada na naenda kumaliza chuo soon. Amina.
Wakati ulipomtumia daddy message au baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwamba wewe ulikuwa unafanya biashara, upande wa pili chuo, moyo wako exactly ulikuwa wapi? Yamkini angekwambia achana na chuo, au wewe ulikuwa unafikiri labda ungeenda sana sana wapi?
Kiukweli sikuwa najua, hata ile message nilomtumia nini, nilimtumia gazeti. Kwa hata ile gazeti yenyewe nilikuwa siku nyingine namtumiaga message ajibu, kwa hata sikutegemea kama atajibu. Kiukweli, na moyo wangu ulikuwa unasema chochote atakachoniambia nafanya.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ehe.
Na kwenye hiyo message nilomwandikia nilimwambia daddy, chochote utakachoniambia nitafanya, naomba useme lolote tu basi.
Kama ni biashara Au shule.
au shule. Yes.
Aliposema shule, ukaenda.
Yeah. Nikaenda.
Na wakati huo unamtumia message, kulikuwa kuna ada?
Nilikuwa sina hata mia. Yaani hata mia nilikuwa sina. Na hiyo ada yenyewe nikaja huyo mtu akanitumia nusu kwanza semester 1. Semester 2 nimekuja kulipa ada siku ya mwisho kabisa, na ilikuwa saa 9 na mpaka saa 9 sijaingiziwa hela. Cha ajabu umeme ulikatika hiyo saa 9. Kwa zile shughuli za usajili zikastop. Umeme unakuja kuwaka na mimi ndo ada nimepata. Na nilikuwa nisha give up, nishaondoka. Ya, kwa umeme ulipowaka na mimi mwenyewe kwa nilikuwa naondoka kabisa. Rafiki yangu akaniambia mbona unaondoka sasa itakuwaje na leo ndio mwisho wa usajili? Nikamwambia hadi sasa hivi mtu nayemtegemea nitumie ada bado hajanitumia. Akaniambia hivi are you serious? Mbona unaonekana una stress? Nikamwambia sasa nifanyaje? Na hela sina. Na huyo mtu mwenyewe ananiambia sijui bado 160,000. Sasa nifanyaje? Kwa hiyo akaniambia subiri bwana kidogo. Ila nasubiri tu na message inaingia ya muamala. Ya, namshukuru Mungu sana.
Na kwa nini wewe ulimshirikisha daddy
Ilifika stage nilikuwa hata sioni nini cha kufanya. Yaani nilikuwa sielewi kama biashara, kama chuo. Hata chuo yenyewe hiyo nilikuwa naongea tu kwamba ninatamani kurudi chuo, lakini pesa ya kurudi chuo sina. Pia nina mtoto mdogo, nikimwacha itakuwaje, maisha yatakuwaje. Kwa hiyo hata hivyo pia nilimwambia dadi, sasa unaniambia nirudi chuo then mwanangu itakuwaje sasa, na ndo kazi sifanyi, nauli sijui nini. Mungu, dadi akaniambia tu Mungu atafanya, wewe nenda. Tena usiwaze kabisa kuhusu habari ya mwanao, kampeleke kwa bibi yake. Basi. Na niliporudi chuo, yani sijawahi hata kuwaza kuhusu chakula. Nakaa miguu juu, naingia hela ya kula. Kabisa.
Haleluya. Haleluya. Watu ukiangalia kama hivi hapa watu wanatabasamu, lakini moyo wa mtu una vyumba vingi sana. Unaweza ukawa una vitu mbalimbali kwenye moyo wake. Huyo mtu amekaa hapa ana shida maybe zaidi kuliko hata wewe. Hebu mshauri huyo mtu. Wengine wanakutazama sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukamshauri kitu gani?
Cha kwanza waga natembeaga na brochure imeandikwa Lord is my portion. Whatever the case, Lord is my portion. Nashukuru Mungu ile brochure inanitia nguvu sana. Pia ninaamini katika wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hakuna kuchelewa wala kuwahi. Just wait your time.
Kuna mtu hapa ni mgeni, hajui brochure hata ni kitu gani.
Brochure hivi ni vitabu ambavyo tunapewaga hapa kanisani. Vinakuwaga kuna neno la Mungu, kuna ujumbe. Sasa hiyo kwangu ambao natembea nayo iliandikwa Lord is my portion. Toka muda kidogo natembeaga nalo. Kwa whatever the case, kwenye changamoto, kwenye furaha, kwenye nini, what I know God is my portion.
Oho, mpigie Bwana Yesu makofi. Na katika kuchukua kwako hizi brochure umewahi kupata kwa shilingi ngapi labda?
Hata 100, sijawahi kutoa hata 50.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Nimemuuliza makusudi kwa sababu hizi brochure zinagawiwa bure kabisa. Mungu akubariki sana. Tunza ushuhuda wako pamoja na neno hilo la kinabii ambalo limekuja na nguvu kwenye maisha yako.
Amina.
Asante sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.